Hivyo eneo unajua kubana nywele ama?
Sijui kwa nini.
Hivi shoga yangu hii simu yako ina bando?
Inayo.
Hebu toa loki niangalie anaje.
Kuna umbea mpya? Kuna umbea mpya nini?
Kuna umbea nimeusikia sikia.
Umbea gani?
Alafu hii simu yako ya mkopo hii.
We, ungeona maandishi hapo.
Bwana wewe, kinaonekana simu cha mkopo wewe.
Hey.
Kuna muda ukipigiwa upatikane.
Nitachukua, nitachukua, nitachukua.
Hebu tulia.
Hey.
Ngoja ni usake huu umbea.
Ndio wenyewe mnakuwaga na shida nini?
Toba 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 toba.
Mbona iko hivyo?
Hivi shoga yangu naomba nikuulize swali.
Hizo taarifa kwa umma ziko nyingi.
Hebu tulia basi taarifa kwa wewe naye mbona mbea? Hebu shuka chini kwanza. Shuka chini.
Wewe sijamaliza.
Hebu achana na nywele. Shuka chini, achana na nywele. Shuka chini, shuka chini.
Aya, tulipambe swaga vizuri.
La ya umbea, la ya umbea ukae chini, hebu kaa vizuri. Hivi shoga yangu. Dunia ina mambo hii nyie.
Dunia imeisha.
Dunia haijaisha, si ndo tunaisha.
Sisi ndio tunaimaliza au tunafanyaje? Kwani umeona nini kingine kipya?
Hivi hebu subiri kwanza shoga, naomba nikuulize swali. Sitaki kukuonyesha kwanza. Tulia, nitakuonyesha baadaye.
La ya kugaba wiki. La ya kugaba tuzimetaa. Mimi masuala ya kugaba huku uongo huko kila mtu anatuona sitaki.
Tulia, tulia kwanza nikuonyeshe umbea, ila sikuonyeshi, ngoja nikuulize. Hivi je, ni sahihi kwa mtu kuolewa au kuoa mtu aliyekuzidi umri?
Hayo mambo
Najua hapo kinakusokota, unataka nikuonyeshe kwenye simu, japokuwa simu yako na sikuonyeshi. Naomba tu uniambie ni sahihi au sio sahihi?
ni sahihi. Japo mimi sifagilii hivyo vitu.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi huwa naona kwamba kama vile nitamsumbua ile mtu, kwa sababu kuna vitu labda sijavipitia, yeye ameshavipitia, alafu tena ikaja ikawa ganzi, mimi namsumbua, yeye kashamaliza yale mambo, anaanza tena ananielekeza fau niki niki niki, yani hizo vitu mimi ndo sitaki.
He?
Lakini nataka yule ambaye tuko sawa, yani chafya chafya, kono kono.
Jamani, kuna mtu huku kashajitangaza jamani. Kwa hiyo jamani, mumwangalie huyu binti. Atawasumbua kasema.
Sasa yani ukiolewa na mtu ambaye ni mkubwa kwako, alafu tena wewe ni uko chini, kuna vitu huenda yule amevipitia alafu wewe bado hujavipitia. Kwa hiyo pale kidogo mnakuwa sehemu mbili tofauti.
Hebu nisogee na huu mgongo wangu.
Yaani wewe unatoka kusi, mwenzako anatoka huko.
Maana umenivunjia moyo, maana nina kibenteni changu.
Yaani ndio inakuwa hivyo. Kwa sababu yani huwezi niambia kwamba eti mtu ambaye amekuzidi umri yeye mtakuwa na akili sawa. Yaani wewe unachofikiria sasa hivi yeye tayari alishakiwaza miaka ya nyuma iliyopita.
Hivyo natambua kwamba kuna watu ambao sijui niseme mabinti na wakaka wadogo, lakini wamepevuka vizuri tu, wana akili nzuri tu, wanaelewa maisha, wanajua.
Ya wapo wamepevuka sawa.
Mimi mbona kuna ndugu zangu ambao unaona wameoa bado wadogo, lakini unasema huyu mtu jamani sijamtegemea, kumbe ndio yupo responsible hivi.
Wapo, sijakataa. Lakini shida inakuja kuwa moja, kwamba lazima kuna kitu ambacho kitakuwa kimelegea. Yaani lazima kuna vitu ambavyo vimekuwa vimedelay kwa upande wake. Kwa sababu mnakuwa
Sasa nataka nikuulize swali. Je, ni iko kitu kipo sawa mtu kuolewa na mtu au kumuoa mtu aliyekuzidi umri au hakipo sawa?
ya ipo sawa, ila kwenye jamii ukiolewa na mtu ambaye amekuzidi umri ni sahihi kwao. Ila ukiolewa na mtu ambaye amepungua umri, yani wewe ndo mkubwa, hiyo ni kama vile kashfa kwamba kibenteni anatembea na lishangazi. Si unaelewa? Yaani hiyo ndo mbaya mbaya.
Mimi naona kwanza siku hizi watu wanaolewa na watu waliozidi mwenzangu vipato. Yaani mtu anaolewa na mtu aliyemzidi umri kwa sababu ya kipato.
Ndio.
Yaani asilimia kubwa sidhani kama wanafuata mapenzi. Yaani asilimia kubwa anaona maisha yashampiga, ndio maana anakuambia kuna mtu anakuambia hivi, mimi maisha yashanipiga jamani, ningejipatia lishangazi mmoja hivi lenye mahela yake lizuri.
Ndio. Umenielewa sasa yani? Vizuri.
Huo uzuri umefika mbali.
Lililochangamka.
Hapana, hawaangalii lililochangamka, hawaangalii uzuri, hawaangalii chochote. Kitu kikuu, yani kiini cha kila kitu. Je, hili lishangazi lina hela?
Mashangazi siku zote, yaani ukiitwa lishangazi ujue.
Ila jamani tuende mbele turudi. Hebu subiri, tuende mbele turudi nyuma. Unajua wanawake ni tofauti na wanaume. Sisi wanawake, mwingine kweli anaweza akawa amempenda mtu mzima. Tofauti na wanaume. Wanaume asilimia kubwa wanaume mwingine anafuata ila ni sawa sawa tu.
Mbona unakwama, yaani kama CD ambayo ina scratch.
Hebu tulie. Sasa huwezi jua labda na mimi nina.
Yaani kama CD ambayo ina
Yaani sasa ndio maana nakwambia hivi, huwezi jua, we ni mtu mzima ujiongeze. Kwa hiyo huwezi jua labda na mimi ndo naelekea kwenye hilo kundi.
Kwa hiyo lazima niingie nitoke, niingie nitoke.
La watu wazima. Yaani unachotakiwa kujua Dazu ni kwamba mwanamke yeyote ambaye atadeti na mwanamume ambaye amemzidi umri, kama hivyo ulivyosema kwamba ni sasampa, yaani kuna matarajio ambayo ameyaona, na ndio maana anasema kwamba mimi naenda kuishi na mtu ambaye anajua kunipa vile vitu ambavyo navitaka, na ndio hivyo ilivyo wanawake wengi tupo hivyo sasa hivi.
Kwa mimi Ndio. Yeah. Ndio. Ila kwa mimi Fau, mimi naona kwa mimi naona kwa mwanamke akiolewa na mtu ambaye amemzidi umri pia ni sahihi, ni sawa.
Ni sawa, ila kwa mwanaume,
Ila kwa mwanaume yani uoga sometimes inakuwa kama huyu kafuata. Yaani unajua huyu mtu anaweza akampenda mtu mzima aliyemzidi.
lakini mapenzi ni mapenzi eh. Mahabbat mahabbat.
Kwa hiyo hapo kwenye kupenda kuna aina mbili. Kuna mwingine kapenda sasampa, kuna mwingine kapenda tu kwamba huyu mtu mimi nimempenda, sijampendea pesa. Huyu mtu mimi nimempenda na utu uzima wake, ushangazi wake mimi nimempenda. Na mwingine labda amempenda, anasema, mwingine anakuambia hivi, mimi nimempenda ili lishangazi kwa sababu anajielewa, anajitambua, anajua nini anataka, ana misimamo yake. Anakwambia mimi hivi vitoto vidogo vidogo hivi vitanisumbua akili.
Sasa upate mtoto ambaye anajielewa, yaani ni mtoto ambaye anajua kabisa mnaenda kutengeneza maisha, lakini kuna mwingine, mtoto mwingine unampata, yani unadhalilika wewe kwamba jamani, natembea na ile shangazi, mngejua vitu, kuna vitu na faidi sio ni, yani story atapiga soga kila sehemu.
Mimi sitaki kusumbuliwa akili sasa hivi. Vijana wengine si wanasema, wanapiga, yani mwingine anakwambia kabisa mie, yani leo, hey, nataka simu leo. Lile lishangazi leo, hey.
Anajua unatoa. Mimi kuna mtu namfahamu alikuwa hivi, yani aliolewa tu na mwanaume, mama tu alikuwa na nyumba nzuri, familia nzuri, lakini mwanaume akaja wakaachana, ila alienda kupiga goti kumwomba mke wake nini, turudiane, tusameheane.
Lazima ndio
Mwanamke akasema hapana. Alikuwa na biashara zake zikazisimamisha, akasema hapana. Kumbe alikuwa na deti na
kibenten.
ehe. Baadaye mwanaume kaoa mtu mwingine.
Ila mi sioni pia kama kuna tatizo, ni makubaliano tu, kwa sababu hata kwenye vitabu vya dini sidhani kama vitabu vya dini sidhani kama kwenye vitabu vya dini wameweka nani.
Makubaliano ya nini sasa? Makubaliano ya nini?
Yaani nimekubaliana na hilo swala, linawezekana pia, kwa sababu sioni shida. Vitabu vya dini havijaweka labda mwenye miaka 18 aolewe na miaka 30 au mwenye miaka 18 aoe mtu wa miaka 30.
Umri. Shida ni kukomaa akili. Akili zao zimekomaa
Hapana. Kwenye kukomaa akili jamani, kuna watu wamekomaa akili bado wadogo.
ni wachache sasa.
Yaani kuna mtu mdogo lakini amekomaa akili, anajitambua. Na mwingine hamaanishi kulioa lishangazi au kuolewa na mtu mzima kwamba amefuata pesa au nini.
Asilimia kubwa hao ambao unasema wewe wamekomaa akili, IQ yao ni kubwa, wamepitia mambo kadhaa. Huenda kuna mambo ambayo yamewafunza kutoka chini kwamba kajua maisha yanataka mtu aende hivi.
Unajua.
Alafu kuna wale ambao wao wameenda enda tu, yani wamelelewa lelewa. Kuna mwingine yani ile anaanza kukua, ni matukio kwa aishi, tukio hili limetoka hili limeingia, lazima ukomae akili haraka.
Unajua nikwambie kitu? Kuna mtu mwingine, kwa mfano kama sisi wanawake, sijui mabinti, kuna stage inafikia ukizunguka sana na vijana wanakuchosha. Yaani unaona hizi ni headache. Huyu kakupiga tukio hili, huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki, mwisho wa siku unasema
Nini hiki?
this is shit. Ngoja nitafute mtu aliyenizidi umri ambaye anajitambua, sio kunilea, yani mtu ambaye mwingine anasema kwamba huyu mtu ni anajitambua.
Atanilea.
Hivi unajua unaweza ukaolewa na kijana mwenzio alafu yeye anakuwa bado hajamaliza vitu vyake.
Wao wenye utu uzima wote wanajitambua. Yaani kuna wazee ambao hawana akili.
Subiri, ndio maana nakwambiaje, kuna mtu unaweza ukaolewa na kijana mwenzio ukaona kabisa hii ni shida. Yaani ni shida kwa sababu gani? Unaona kabisa huyu sio mtu wa kutengeneza naye maisha. Yaani wewe unampeleka hivi na sio unampeleka pabaya, unamuonesha mipangilio ya maisha. Wanakwambia fainali uzeeni. Kwa hiyo kama fainali uzeeni, huku kwenye ujana wetu tuuchezee vizuri. Sasa mtu unakuta huku kwenye ujana wake hajachezea vizuri. Mme wangu we, tujichange change tununue.
Kitu hata kidogo mume.
Mme wangu tuchange change tununue hata kiwanja. Yeye anakwambiaje? Mke wangu, achana na kiwanja bwana. Kuna kitu iko nimekiona iko, hebu tununue hiki kwanza. Na iko kitu kikiangalia hakina faida. Unarudi tena unampa ushauri mwingine tena. Unajua sisi wanawake na hatuchokaji, unamshauri tena.
Na mwanamke ambaye akiwa mkubwa akimshauri kama hivyo mdogo, yule mwanaume anakuja kuona kwamba huyu vipi ananichukuliaje?
Na ndio maana nakwambiaje, hiyo ni inatokana kwa sababu gani? Kwa mtu ambaye hajifahamu, hajielewi. Kwa mtu ambaye anajielewa unamshauri kitu kizuri, alafu anakikataa, huyo ana shida. Afya ya akili kweli imempanda vizuri.
Yaani unaelekezwa fau labda nunua kiwanja tujenge. Unaanza kusema hapana, hey, hapana mai wangu, unajua hiki kiwanja bwana tukinunua, si unajua we subiri. Hii hela hii acha mimi nikafanye shopping au nikafanye vitu fulani, kuna dili nalisikilizia.
Ndio. Ndio.
How sure you are kwamba hilo dili litatiki? Ndio yale tunaishi kwenye ile misi.
Lazima uwe na mikakati. Lazima uwe na malengo.
Na ndio maana tunaishi kwenye ile ile unaomba 50,000 nakwambia ah, mamtu we, kuna kitu nakisikilizia, kuna kitu na kitu gani babangu wewe una kitu unachokisikilizia?
Ngoja kidogo. Wewe kama umeshindwa kupata leo, ile ukilisikilizia ndo utalipata.
Kitu gani unakisikilizia? Afu ukimuuliza kitu gani anasikilizia unakuta kanani kaeka mkeka.
Ndio yale yale sasa.
Anasubiri mkeka utiki.
Mama mtu, kuna ile moja. Upo nyumbani umejitulizia zako. Mama mtu tulia hapo nakuja na mboga. Hey, unatulia nakuja na mboga. Mboga dagaa mafungu mawili.
Mafungu mawili. Sasa jiulize mafungu mawili anakuja saa ngapi?
Usiku wa manane, yani nakuja na mboga.
Usiku wa manane, umechoka na usingizi wako. Nyinyi jamani, ndio maana kuna muda nyinyi acheni tu watu waolewe na watu waliowazidi pia. Tena mi kwa wanawake sionagi shida. Unajua kwa wanawake haileti aibu sana, kama haileti aibu kubwa kama yani mtoto wa kiume kuolewa na mtu mzima, yani ndio inaleta ukakasi.
Kwa wanawake haina shida. Asilimia kubwa wanaume ndio inakuwa inaleta kitu ambacho cha utofauti
Yani tofauti na kwa sababu tena kwa sasa hivi jamii ishazoea kuona watoto wanaolewa na vibabu.
kawaida. Zamani walikuwa wanaita fataki, lakini sasa hivi jina hilo limepotea.
Na sasa wewe jiulize kwa nini asilimia kubwa ya watoto sasa hivi wanaolewa na watu wazima.
Ndio hivyo kuangalia kwamba hao wanaweza wakatulia
Ni kulingana na nini? Sio kutulia tu, na mfumo wa maisha wa sasa.
na wanatazama kwamba huyu amemaliza kila kitu.
Siku hizi asilimia kubwa ya watu hawataki mtu wa kuanza naye kijiko, kuanza naye kutengeneza vijiko.
Kukupatia stress.
Tunaanza kununua vijiko, visahani, vinini. Yaani asilimia kubwa hawataki. Yaani asilimia kubwa yeye anataka kwamba baba wewe umeshaweka vijiko, mimi nakuja kuvitumia.
Udada anataka kupanga kabati.
Kabati lipangwe, mimi nakuja kuvitumia. Haya masuala ya kwanza wewe, sio dunia ya sasa mwenzangu. Hiyo dunia ilishapitaga.
Dunia sasa iko vingine.
Hii tupo sayari nyingine, sio ile sayari ambayo tunaijua sisi. Kwa sababu wewe unatoka na kijana anakueleleza.
Huyu
Kijana mwenzio ambaye umepanga kwamba huyu ni kijana mwenzangu kwamba tutaenjoy maisha. Alafu ndo anakupa stress.
Itabidi sasa tuwai au siku ya shughuli zao ndo naambia nenda mwanangu.
Hivyo wale wanaume wengine wanawafundisha wake zao kutapeli. Yaani mke tapeli.
Sasa unamwaga nenda mwanangu.
Mke tapeli, mume tapeli. Kwa hiyo mwisho wa siku si hela hamna. Wote mmekutana vijana, wote mnajitafuta. Mwisho wa siku ndio yanakuja yale mamtu sikilizia kuna mchongo na usubiria. Ukiuliza mchongo wenyewe kaeka mkeka, anasubiria huo mkeka utiki. Mara baadaye anakwambia mamtu ile dili bwana limefeli, kumbe mkeka umechanika. Sasa wewe badala ya kwenda kutafuta issue nyingine, ni mtu mwingine hana kazi nyingine anayoifanya, anasubiria mikeka.
Anakwambia unasikilizia mkeka.
Yaani asubuhi mkeka, usiku mkeka, yaani ni mikeka. Basi siku nyingine badilisha jamvi, tunataka jamvi au mazulia.
Odds zake zimekuwa ndogo.
Mikeka kila siku, mikeka mikeka mikeka. Ndio maana wanaacha, wanasema hapana.
Ndio uwezo wake na ndio fikra yake.
Ndio maana nakwambiaje, kuna mtu unampata, unamuongoza. Yaani unajua maana unamuongoza njia, lakini yeye kashazoea kona kona. Yaani kuna mtu njia iliyonyooka kwake ni mwiko. Yaani kashazoea kona kona. Mtu unamwambia kabisa fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Anaona kama yaani kwanza mwingine anakuona mshamba.
Ili mambo yaende.
Anasema
Wapi?
kama ulikuwa unaitwa baby utageuza unageuza, yule demu yule bwana yule kapitwa na wakati yule.
Unaanzaje kunifundisha? Unanifundishaje?
Yule demu siku hizi bwana yule michongo yake sijui vipi yule.
Hadi demu atakuita. Hey, usikubali kuitwa demu.
Yaani anakuita mpaka demu. Wewe yule demu siku hizi yule ana michongo eti ananielekeza. Yaani kuna watu ambao yani kuelekezeka ni kazi. Na ndio maana siku hizi watu wanajionea, yaani mimi nikastiki na wewe mtu ambaye tunaanza maisha.
Ni ngumu.
Acha niende sehemu ambayo maisha yashatengenezwa, mimi nikale raha tu.
Ukailaha ndo huko unaenda kukutana.
Yaani kulingana na nini? Na mfumo wa watu wengine walioweka.
Ndo hiyo unataka kwenda kula bata alafu unaenda kukutana mambo yasiyoeleweka.
Hapana. Yaani jamani, kuna muda tu acheni tu watu waliolewa waolewe tu na watu waliozidi umri basi, kulingana na mfumo ulivyo. Mtu ana malengo yake, anaona wewe kijana unamfelisha. Yaani wewe unanifelisha. Kwa nini unifelishe jamani? Alafu siku hizi miaka inavyokimbia.
Aya, mimi nakuasa mwanangu, mwanangu, nakuasa mwanangu, nenda, nenda mwanangu, nenda katafute mambo. Hii ni Sleep Chat.
Basi ndo maana hapa
Yaani mtu yote mshahara huwa hautoshagi.
kuna huyu Mr. Emmanuel Bonventure Nyange anakwambia hakuna kitu kibaya kama kutegemea mshahara peke yake.
Yes.
Ni kweli, yani ni kweli.
Zote mshahara huwa hautoshi
Yani bila hata kutosha, yani usiutegemee mshahara. Yani kwenye maisha yako usitegemee mshahara, lazima utafute kitu kingine cha kufanya.
cha kufanya extra.
Na ndio maana wanasemaga asilimia kubwa ya matajiri wengi hawakutegemea mshahara. Yaani wengi unakuta kuna namna hivi walifanya.
Ndio.
Na ndio maana wanakwambiaga watu wengine wanakwambia hivi, mshahara peke yake hauwezi kukufanya ukawa tajiri.
Ndio.
Yaani hauwezi. Kwa hiyo mwisho wa siku
Hakuna tajiri anategemea kazi
hata kama unafanya kazi, tafuta na kitu kingine nje ya kazi yako kujishughulisha.
kuweza kukifanya.
Kwa sababu kuna kustaafu, kuna kuchoka, fainali uzeeni.
Finally
Sasa kwenye fainali uzeeni umeinvest nini? Umeinvest mshahara?
naenda kusema
Yaani lazima uanzishe kitu, na ndio maana wenzetu watu wako wanasema yani Waarabu bwana wanapenda kuwekana kama nini?
wanajua mbele kutakuwaje.
Waarabu ni wanajua.
Yaani wao wanawaza,
Yani wanajua, ndio maana mara nyingi Waarabu wanapenda kuanzisha makampuni, wanarithishana. Sisi Waswahili huku
Waarabu siku zote huwa wanawaza mbele.
Yani mwisho wa siku ni kweli, yani huwezi ukategemea mshahara kwenye maisha yako. Yani lazima uwe na kitu extra cha kufanya.
Ambacho kitakufanya wewe ili uweze kujikimu.
Na unaweza ukawa na kitu extra cha kufanya usipate stress. Yaani ukiwa na kitu kingine cha kufanya, huwezi kupata stress za mishahara sijui nini nini.
Ndogo ndogo.
Hapana, huwezi kupata hizo stress. Lazima uwe na kitu.
Utakuwa unaona tu wenzako unawacheka.
Unacheka tu. Poleni jamani, pole.
Ungejua.
Yaani lazima uwe na kitu kingine cha kufanya. Kibiashara hata kidogo kidogo, kinini, kwa sababu peke yake mshahara peke yake hauwezi ukakidhi kila kitu chako. Na ndio maana mwisho wa siku watu wanakuambia hivi, yani vijana sisi kufanya saving ni kazi sana. Unafanyaje saving wakati huo mshahara wenyewe pia haukutoshi? Yaani mimi kwa ushauri wangu ni vyema mtu ukajifunza kujishughulisha pia. Yaani kujishughulisha sio kwamba ujishughulishe kwa sababu tu mshahara labda hautoshi au unautegemea mshahara au nini, hapana. Kujishughulisha pia kutakusaidia hata baadaye.
Kuwekeza.
Yaani ni kama unawekeza kiasi kwamba hata baadaye usipokuwa na kazi, umeshafika umri, kuna umri ukifika huna nguvu tena.
Na vile vitu vinakuwa vinakusaidia.
Kwa hiyo huo umri ukifika ni bora uwekeze sehemu kiasi kwamba umewekeza labda kwenye biashara fulani, hiyo biashara iendeleze kiasi kwamba hata uzao wako utaendeleza hiyo biashara. Na ndio wenzetu hivyo Waarabu wengi wanafanyaga hivyo. Lakini ukisema hivi eti ukae unategemea mshahara peke yake, unategemea nini peke yake, my dear, kutoboa na mshahara peke yake waga ni kipengele.
Waarabu wamemkaa hadi anantishi.
Labda na Mwarabu wangu na mimi ninajibaba.
Waarabu, dada Mwarabu, dada Waarabu.
Kwa hiyo nampa shout out. Kwa hiyo ndio hivyo. Si unaona kama hapa namwaga madini kwa sababu nimerithi hizo tabia kwa Mwarabu wangu.
Aha.
Mwarabu wangu mwenyewe ananielekeza kwamba mshahara peke yake hautoshi, inabidi upambane. Yaani upambane uwe na kitu kingine nje ya kazi yako.
Mambo unaifanya.
Na ndio maana unaambiwa siku hizi una ujuzi gani? Yaani mtu anakuuliza wewe una ujuzi gani? Tukiacha na hiyo elimu yako, nani una ujuzi gani?
Watu hawataki mafaili yako yote. Waonyesha talent ambayo uko nayo.
Yaani unajikuta sasa wewe hauna ujuzi wowote, hujui kushona nguo, hujui kupika keki, hujui chochote. Maisha yanapoelekea my dear, maisha yanapoelekea siku hizi ni mambo ya VETA tu.
Upo upo.
Maujuzi tu.
VETA imejaa dazu.
VETA imejaa lakini nafasi zipo, kwani imejaa vipi?
Imejaa.
Na pia kwani umeambiwa lazima uende VETA kutafuta ujuzi? Mbona huko barabarani mawapi huko kuna watu, mtu yupo nyumbani kwake?
Ndio watu sawa wanakimbilia huko.
No, upo nyumbani huku watu majumbani wanakwambia hivi, mimi nafundisha kupika keki, mimi nafundisha kupamba, mimi nafundisha nini? Kwani lazima uende VETA?
Hasa utaenda kwa nani atakuamini? Utaenda kwa nani atakuamini hicho kitu?
Kwani mimi ninavyojifunza hivyo vitu kwamba natafuta kuajiriwa?
Lazima
Mimi ninavyojifunza hivyo vitu sitafuti kuajiriwa, hivyo ni vitu vyangu binafsi.
sio wote wanajifungulia, wengine wanajiajiri, wanaajiriwa.
Ndio maana nakwambiaje, unapoajiriwa kuna interview. Unaweza kupika keki, haijalishi umejifunza wapi. Utapewa interview, haya dada, interview makolokolo ya keki haya hapa, pika keki haya, Wewe umekuja hapa unataka kushona. Kitambaa iko hapo dada, kaa ushone. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo haijalishi umesoma wapi. Iwe umesoma kichochoroni, iwe umesoma chuo, iwe umesoma wapi. Kikubwa ujuzi. Yaani ujuzi wako.
Dada, ujuzi, ujuzi wa mambo, ujuzi wa kufanya kazi,
Ujuzi ndugu yangu. Alafu ni yani leo nina hamu. Hebu niekele nyimbo ya 20% kwanza.
ujuzi wa kufanya kazi.
Naomba uniekele nyimbo ya 20%. Yaani ni malumbano lakini fau.
Yaani ni maneno.
Yaani ni malumbano, yaani ni tugombane. Yaani ni saizi.
Najiepusha na mambo yangu.
Hebu niekee nyimbo mimi. Na wewe kwako ngoja niondoke tena.
Amekumbuka mbali.
Yaani ni maneno najiweka pembeni kuepuka msongamano.
Sio mimi, ni yeye. Amekumbuka nini?
Yaani mimi ningekuwa na mwili. Hebu tuende shoga.
Yaani
Hebu na mimi nishtue kidogo.
utakuja kuanguka, utakuja kunipa kesi mimi kwa zama.